Asante na karibu we mtazamaji wa Wolves Sports Media, langu jina ni Florence Renatus. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, tofauti na mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania Young Africans hapo jana kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kikosi hicho toka kuanzishwa kwao. Lakini hali isiyo nzuri sana kwa aliyekuwa striker wa zamani wa kikosi hicho, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye aliondoka klabuni hapo msimu ulioweza kumalizika na kutimkia katika kikosi cha Pyramids ya kule nchini Misri. Fiston ambaye katika siku kadhaa ambazo ziliweza kumalizika alikuwa katika mvutano kati yake yeye na mashabiki wa kikosi cha Young Africans, akidai ya kuwa wamekuwa wakimtupia majini na kumwombea dua mbaya kila kukicha. Sasa sijui majini hayo ndio yameendelea kumwandama yeye na klabu yake nzima ya Pyramids, kwani hapo jana yeye na klabu yake ya Pyramids ndio ulikuwa mwisho wa safari yao ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kukumbana na kipigo cha magoli 3-0 kutoka kwa TP Mazembe ya kule nchini Kongo. Manake ni kuwa katika kundi hilo ambalo Mamelodi Sundowns ndo anaongoza akiwa na jumla ya alama 10, TP Mazembe wanafuata akiwa na jumla ya alama 10, inafuata klabu ya FC Nouadhibou nao wakiwa na alama 4, sawa na Pyramids ambao ndo wanashika mkia wakiwa na alama 4 pia wakiwa na mchezo mmoja mkononi ambao hata wakishinda hawataweza kwenda sehemu yoyote. Ibana, hivyo ndivyo ambavyo maisha yalivyo. Mayele alichagua pesa zaidi kuliko furaha, basi anaendelea kuitumikia pesa, wakati wenzake Young Africans wao wanaendelea kuitumikia furaha ambayo wanaendelea kuipata kila kukicha. Hii ni Wolves Sports Media, langu jina ni Florence. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.